Tukiendelea na taarifa zaidi, mtazamaji, ni kwamba mwanapatholojia mkuu wa serikali Johansen Oduor anasema kwamba Willis Ayieko ambaye ni meneja, alikuwa meneja wa kampuni ya Wells Fargo alifariki dunia kutokana na majeraha ya kichwa na kuvuja damu kwenye ubongo wake. Mwanahabari Vera Moraa hii leo alikita kambi katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Lee hapa jijini Nairobi na amerejea na taarifa hiyo kwa kina.
Biwi la simanzi lilitanda katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Lee jijini Nairobi, ndugu, jamaa na marafiki wakisubiri matokeo ya upasuaji ya mpendwa wao Willis Ayieko. Saa chache baadaye kitendawili hicho kikateguliwa.
Body was decomposed to a great extent, and what we found as the injury were on the head. We found a lot of bleeding, bruising in the scalp, and bleeding in the brain. So this is what led to his death. Other than that, there were some other bruises we found on the wrist, and I found that when he was found, he had some handcuffs on, so there were bruising on the wrist, which were as a result of the handcuffs. There were also some bruising on the knees and on the lower limbs. We found also some missing tissues on the face, around the mouth, on the ears, the cheek, on the chest. But looking at them, initially we thought probably this person was undergoing some form of torture, but when you examine them very closely, they look like what is called animal predation.
Meneja huyo wa kampuni ya Wells Fargo alitoweka siku ya Ijumaa alipokuwa amewasili Nyamnini Gem Siaya kwa mkesha wa mazishi ya mama ya rafikiye. Alipoondoka, gari lake aina ya Toyota Hilux lingesimama mara kadhaa katika maeneo ya Regea, Dudi na Yamninia kabla ya kufika Mundeku. Gari lake baadaye lilirudi Nyamninia kisha likasimama Yala.
I believe DCI will go deeper to ensure that these culprits are brought to book and that wananchi at home can go around with their lives.
Huku idara ya upelelezi ya DCI ikichapisha kukamatwa kwa mshukiwa wa mauaji hayo kwa jina Victor Ouma Okoth ambaye alikamatwa katika mtaa wa Dandora jijini Nairobi. Familia na marafiki wa karibu ambao sasa wanalazimika kuishi bila mpendwa wao aliyepoteza maisha mikononi mwa wahalifu inadai uchunguzi wa haraka na wa kina kuhusu mauaji hayo kufanyika. Vera Moraa, KTN News,